Inabebwa.
Naam, Iten maarufu kama Home of Champions imepata sifa za kimataifa kwa kukuza vipaji vya wanariadha. Lakini licha ya umaarufu huo, Iten sasa inakabiliwa na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia vinavyovunja ndoto za wanariadha wanawake nchini. Wengi wao wanakumbwa na unyanyasaji wa kijinsia na hata wa kingono, mara nyingi mikononi mwa makocha na hata mameneja wao. Kulingana na ripoti za polisi, angalau visa viwili huripotiwa kila mwezi, huku mamia ya waathiriwa wakiendelea kuteseka kimya kimya kutokana na hofu, vitisho na unyanyapaa na ukosefu wa msaada wa kisheria na taasisi. Ripoti ya mwaka 2022 kutoka kamati ya wizara kuhusu ustawi wa kijinsia katika michezo inaonyesha kwamba angalau asilimia 57 ya wanariadha wanawake wamewahi kukumbwa na unyanyasaji katika kambi za mazoezi, huku asilimia 47 wakiamua kunyamaza. Mwanahabari wetu Levis Musumba anafichua makovu yaliyofichwa nyuma ya uang'avu wa medali za dhahabu.
Mji wa Iten unatambuliwa kwa kuzing'arisha ndoto za wanariadha tajika duniani. Hata hivyo, baadhi ya wanariadha wa kike kama Mueni, medali hizi zimeficha makovu na mapambano dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Kuna coaches nilikuwa napitia kwa wananiambia kama unataka nikusaidie, itabidi ufanye hivi na hivi tukue wapenzi ndio niweze kukutafutia race ng'ambo. Bila hiyo hakuna race utapata. Nikakuwa na stress by the way, nikakuwa na depression, hata ndio ilinifanya kwanza nikawa ninakunywa sasa.
Naye Cheptoo kwa miaka 3 mfululizo alivumilia mateso kutoka kwa mumewe akitaka kudhibiti mali yake aliyoipata kupitia jasho lake mwenyewe.
Sheria ichukuliwe immediately. Isi take time, isi take long because the more ina take long haiwezi kukusaidia.
Kulingana na ripoti ya mwaka wa 2022 ya kamati ya wizara inayoangazia ustawi wa kijinsia katika michezo, asilimia 57 ya wanariadha wa kike wamepitia aina fulani ya unyanyasaji katika kambi za mazoezi, asilimia 11 kati yao wakiwa ni waathiriwa wa kingono, huku asilimia 47 wakinyamaza. Makocha na mamaneja wa kambi wakishutumiwa kwa dhuluma dhidi ya wanariadha wa kike.
We have so many coaches around. Some of them are not known where they come from. Nobody knows where they stay. Nobody knows what they are doing.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo Patrick Njoroge anasema visa vingi haviripotiwi na hata vinavyofika mahakamani mara nyingi huvurugwa kutokana na kuingiliwa.
We have 6 cases which have been reported. And unfortunately, the complainants have withdrawn the cases in court.
Mashirika kama Center for Enhancing Democracy and Good Governance na UNFPA wanafanya kazi kwa bidii kukomesha ongezeko la dhuluma za kijinsia. Wameunda taratibu maalum za uendeshaji na kutoa mafunzo kwa zaidi ya wanariadha 600, makocha 50 na mamaneja wa kambi.
We need to invest more on training coaches and the development a clear and coherent mechanism of ensuring accountability for coaches.
The involvement of all stakeholders was critical in terms of creating a roadmap that is helpful in shaping the future of our society where violence will not be tolerated.
Hata hivyo, bado kuna pengo kubwa. Kaunti ya Elgeyo Marakwet haina sera maalum ya kupambana na dhuluma za kijinsia na takriban asilimia 70 ya makocha na wanariadha hawajasajiliwa rasmi, jambo linalofanya iwe vigumu kufuatilia na kuripoti visa vya unyanyasaji.
We hope that if these camps are able to embrace this standard procedure, at least we shall have some structure. From there, they can report, they can talk, we can get solutions for them.
Kadri kambi zaidi za mazoezi zinavyoanza kutekeleza sera za ulinzi na usalama kwa wanariadha, itapunguza dhuluma za kijinsia dhidi ya wanariadha eneo la Iten. Levis Msumba, KTN.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji.